Moja ya vitu ambavyo vinawashinda watu wengi katika dunia ya sasa ni uwezo wa mtu kutawala matamanio yake binafsi katika mwili wake. Hiyo imekuwa ni changamoto kubwa sana ambayo inawasumbua watu wa marika mbalimbali. Na ndiyo maana si ajabu ukakuta mbaba mtu mzima mwenye mke wake au kijana mwenye mke wake anakaa anatazama wanawake wengine wanavyopita barabarani kwa kuwatamani. Anatazama jinsi walivyo na makalio makubwa, anatazama jinsi walivyo na mionekano, na anakuwa na matamanio nao kuliko hata mke aliye naye nyumbani mwake. Hiyo mara nyingi huwa inasababishwa na kushindwa kuzuia matamanio binafsi ya mtu. Na hata pia wakina mama wako ambao wenye tabia ya kutazama upana wa vifua vya vijana na wanaume mbalimbali wanaokutana nao, wakilinganisha na vya waume zao ndani na kuwaona wale wa nje wana maana. Sikiliza vizuri, mtu wa Mungu. Moja ya kitu ambacho unatakiwa uwe nacho ni nidhamu binafsi ya kutawala matamanio yako, kwa sababu lazima ujitambue wewe ni mtu wa aina gani na uridhike na kile kitu Mungu alichokupa. Ukishindwa kuthamini kitu Mungu alichokupa, kitaondoka, na kikiondoka ndipo utakapojuta. Na ndio maana watu wengi wana tabia ya kujilaumu baada ya kupoteza. Tunza ulicho nacho, usitamani vitu vingine, tawala matamanio yako binafsi.